Godbless Lema sasa amgeukia Mzee Kikwete. Karibu tuendelee kupeana habari na update toka ndani na nje ya Tanzania. Hii ni Mseto Media. Ni kushukuru sana wewe ambaye umekwisha subscribe na wewe ambaye bado, ni kusibonyeza sasa maneno subscribe kisha alama ya kengele. Taarifa ni kwamba hivi karibuni Rais mstaafu Jakaya Kikwete aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya utawala bora ya Umoja wa Nchi za Afrika, yaani AU. Uteuzi huu ulifanyika mnamo tarehe 28 Machi 2026. Kikwete aliteuliwa na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Nchi za Afrika kwa mwaka 2026. Kama tunavyojua, kazi ya kamati ya utawala bora ambayo Kikwete ameteuliwa kama mwenyekiti wake ni kuimarisha utawala bora, kupigana na ufisadi na kuboresha utawala wa sheria katika bara la Afrika. Kuteuliwa kwa Kikwete wapo waliopokea kama ni hatua kubwa kwa Tanzania na kwa bara la Afrika kwa ujumla, kutokana na uzoefu wake wa muda mrefu katika uongozi na ushawishi mkubwa alionao katika masuala ya kisiasa na kijamii. Lakini kwa upande mwingine, wapo waliopinga na kukosoa uteuzi huo, wakisema mtu ambaye angepaswa kushika nafasi hiyo ni yule asiye na upendeleo wala anayeegemea upande fulani wa kisiasa, huku chama cha upinzani Tanzania Chadema kikisema Kikwete ni mshirika wa karibu na utawala wa Tanzania na anaegemea upande wa CCM. Kwa upande mwingine sasa, aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini na mjumbe wa kamati kuu Chadema Godbless Lema naye amkosoa Kikwete. Lema aliposti picha ya Kikwete akiwa na kiongozi wa Sudan ambayo imeandikwa Kikwete aanza kusaka amani Sudan. Kisha Lema akaandika, Jakaya Kikwete anasaka amani Sudani. Wakati huo huo, katika nchi aliyowahi kuiongoza Tanzania kuna kelele za matukio ya utekaji na vilio vya Oktoba 29. Vile vile kiongozi wa upinzani Tundu Lissu anaendelea kusota gerezani kwa zaidi ya mwaka sasa. Maajabu makubwa haya. Kama hausomi maandiko vizuri, unaweza kudhani siku ile ya saba Mungu alipokuwa mapumzikoni, labda shetani alipata nafasi ya kuumba viongozi wa Afrika. Hayo ndiyo aliyoandika Godbless Lema akidai kumshangaa Kikwete kuitafuta amani kule Sudani, huku nchi ya Tanzania aliyoiongozaga haina amani, akilalamikia matukio ya watu kutekwa, ikiwa pamoja na matukio yaliyotokea Oktoba 29 ya mauaji, pamoja na kiongozi mkuu wa upinzani Tundu Lissu kuwa gerezani, huku akisema kuna muda watu wanaweza hisi ile siku Mungu alipopumzika kuumba watu, basi shetani ndio aliumba viongozi wa Afrika, neno ambalo limekuwa na fumbo lenye utata lakini linaloeleweka. Je, nini maoni yako au wewe umeelewa vipi andiko la Godbless Lema? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Hii hapa ni Mseto Media, kaa karibu na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.